Bahloul alikuwa ni mcha Mungu ambaye alijitenga na raha zote za dunia, jambo ambalo lilimfanya kuishi katika makaburi ili aweze kuikumbuka akhera yake. Siku moja aliuona msafara wa Haroun ar-Rashid, khalifa wa waumini, na akausimamisha. Haroun ar-Rashid, khalifa wa waumini, akauliza, wewe ni kichaa?
بل أنا العاقل يا هارون.
Bahloul akasema, hapana, mimi nina akili zangu Harun. Harun akafurahi na akamuuliza,
وكيف يكون عقلك هذا؟
sasa ni akili gani hizi za kukaa katika makaburi? Bahloul akamwambia, subiri bwana, mimi nafahamu kwamba makasiri yanaisha, lakini makaburi hayaishi bwana.
لأني علمت أن قصرك زائل وأن هذا باق، فعمرت هذا. أما أنت فقد عمرت قصرك وخربت قبرك، فتكره أن تنتقل من العمران إلى الخراب، وعلك تعلم أنك إليه صائر لا محالة.
Kwa hiyo mimi nimeamua kulitengeneza kaburi langu, ama wewe umeamua kutengeneza makasiri ambayo yanaisha, ukasahau kaburi ambalo haliishi.
أتيت القبور فناديتها: أين المعظم والمحتقر؟
Lakini pia nimekuja kuyauliza makaburi, wako wapi wale watu watukufu ambao walikuwa wameishi maisha ya raha katika ulimwengu, maisha ya anasa?
وأين المدل بسلطانه؟ وأين المزكى إذا ما افتخر؟ تروح وتغدو بنات الثرى فتمحو محاسن تلك الصور.
Wako wapi wafalme? Ilhali leo upepo unakuja kuyazua makaburi yao.
فيا سائلي عن أناس مضوا، أما لك فيما ترى معتبر؟
Wako wapi hawa?
ألا يدعو هذا المجنون يا هارون؟
Sasa Harun, huu ni ukichaa? Haruni akasema, wallahi umesema kweli, hem niongeze, nipe tena.
والله إنك لصادق.
Kisome kitabu cha Allah kwani utapata mazingatio.
حسبك كتاب الله فالزمه، ففيه الخبر وفيه العبر.
Bahloul, je, una shida yoyote inaweza kukidhia?
نعم، ثلاث حاجات إن قضيتها شكرتك.
Naam, ninazo shida tatu, kama utanikidhia nitashukuru sana. Basi zitaje, hakuna shaka.
فاطلب إذن. أن تزيد في عمري.
La kwanza, naomba uniongezee umri wangu uwe mrefu.
لا أستطيع.
Bahloul, hilo siliwezi.
أن تحميني من ملك الموت.
Basi la pili, naomba unilinde kutokana na malaika anayetoa roho. Hilo pia siliwezi Bahloul.
أن تدخلني الجنة وتبعدني عن النار.
La tatu, naomba uniingize peponi na unikinge na moto.
لا أقوى.
Bahloul, hilo haliko katika uwezo wangu.
فاعلم إذن بأنك مملوك ولست بملك، ولا حاجة لي إلى مالك.
Basi fahamu, usije ukasahau kuwa wewe ni mmilikiwa, wewe sio mmiliki. Na mimi siwezi kusaidiwa na mtu ambaye anamilikiwa. Usisahau kusubscribe akaunti yako ya Fikratul Muhibbi Online TV.
فناديتها: أين المعظم والمحتقر؟ وأين المدل بسلطانه؟ وأين المزكى إذا ما افتخر؟ تروح وتغدو بنات الثرى فتمحو محاسن تلك الصور. فيا سائلي عن أناس مضوا، أما لك؟